Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa kipekee kabisa ni washukuru kwa kuitikia mwito huu wa klabu ya Young Africans, na niwakaribishe sasa wapenzi, wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia Azam TV, lakini pia wale ambao wanafuatilia mubashara kabisa kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka sasa hivi moja kwa moja kutokea hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani jijini Dar es Salaam. Kubwa ambao tumewaitia hapa, tuna mambo kama matano hivi au sita ya kuwaeleza. Jambo la kwanza ni kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans kwa kuitikia kwa wingi kwenye mchezo wa Kariakoo Derby kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Nyie wote ni mashuhuda ndugu zangu waandishi wa habari. Tuna muda mrefu Young Africans tukienda kwenye dabi, basi upande wa wenzetu unakuwa wengi kuliko sisi. Na hii ni facts kwa sababu vitu hivi vinaonekana, si ndio bwana? Lakini kwenye mchezo wa Jumapili tarehe 16 mashabiki wa Young Africans walikuja kwa wingi Benjamin Mkapa, wakahakikisha wamejaza eneo lao na wakawa na vibe kubwa la kushangilia. Kwa baraka zake Mwenyezi Mungu tulikosa ushindi kwenye mchezo ule, lakini sisi kama viongozi tuna kila sababu ya kuwapongeza mashabiki wetu kwa moyo ambao wameonyesha kuisupport timu yao. Na huu moyo ni katika nyakati zote. Nyakati za furaha wamekuwa wakisupport timu yao, wamekuwa wakiwaimba na kuwashangilia wachezaji wao, na hata inapotokea wachezaji wanakuwa na siku mbaya kazini, bado mashabiki na wanachama wetu wamekuwa mstari wa mbele kuwaunga na kuwashangilia wachezaji wao. Dabi ya juzi imekuwa mfano namna ambavyo mashabiki bora wa mpira wanatakiwa wawe. Mnapoteza mchezo wa dabi, lakini kwa pamoja mashabiki wana appreciate kwamba huu ni mchezo wa mpira wa miguu, wamejiandaa vizuri zaidi yetu, wamechukua ushindi, tunajiandaa kwa ajili ya michezo inayofuata. Hiyo ndio focus ambayo sisi kama viongozi wa Young Africans tunajivunia sana kundi kubwa la mashabiki na wanachama wa Yanga na mfano ambao wameonyesha kwenye mchezo wa Kariakoo Derby. Kwa hiyo niseme asante na niwaambie mashabiki na wanachama wa Young Africans, kazi bado hatujaimaliza. Kazi bado hatujaimaliza. Msimu huu malengo makubwa ambayo tulikuwa nayo ni kubeba mataji ya michuano ambayo tunashiriki, lakini hususan ni kutetea yale ambayo tulitoa kwanza msimu uliopita. Tayari tumechukua ngao, tupo nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam, tunaongoza ligi kuu ya NBC kwa tofauti ya alama 5. Maana yake ni kwamba vile vyakula vizuri vyote ambavyo tulikuwa tunaviandaa msimu huu bado viko juu kwenye meza yetu. Vyote tuko navyo vizuri. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, kazi bado hatujaimaliza. Tuna jukumu kubwa zito la kushikana na klabu yetu, kushikana na wachezaji wetu na benchi letu la ufundi, kuiendea michezo minne ya mwisho ya ligi kuu, kuiendea michezo ya Azam Sports Federation, kombe la Azam, lakini pia nyote mnafahamu tupo pia hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Kwa hiyo kote huko wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wanatutegemea sisi mashabiki, hamasa yetu, support yetu kwenda kuishangilia timu yetu na kuipa support kwa wachezaji wetu. Jambo la pili, tunaondoka kuelekea mchezo wa robo fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Ratiba ilipangwa na Young Africans tutacheza na Rivers United ya Nigeria. Robo fainali ni knockout, ni nyumbani na ugenini, ugenini na nyumbani. Michezo ni miwili tu. Na sisi kwenye hatua robo fainali tunaanzia ugenini alafu tunakuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo ningependa niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia na wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao mnafuatilia sasa hivi mubashara mkutano huu. Timu yetu ya Young Africans inatarajiwa kuondoka nchini Saa 12 alfajiri ya kuamkia kesho, yani 12 alfajiri ya kuamkia kesho. Tumeelewana hapo eh? Tutaondoka saa 12 alfajiri kwa shirika la ndege la Ethiopia. Ruti ilivyo, tunatoka Dar es Salaam tunakwenda Ethiopia, alafu Ethiopia tunaelekea Lagos. Lagos tutaingia saa 6:30 mchana. Sasa hapa Lagos sio mji ambao utachezwa mechi. Tuelewane vizuri hapa. Sio mji ambao utachezwa mechi. Kwa hiyo Young Africans tukiondoka hapa siku ya alfajiri ya kesho, kwa maana ya saa 12 alfajiri, tutafika Lagos na tutalala pale kwa siku moja. Maana hii tarehe 20. Tutalala pale Lagos kwa siku moja na tutakuwa tuna training pale, session ya siku moja pale Lagos. Kesho yake sasa saa 3 asubuhi tutaondoka Lagos sasa kwenda katika mji wa Uyo ambao ndio utapigwa pambano la Yanga na Rivers United. Kwa hiyo tutakuwa na siku moja kulala Lagos, alafu tutachukua ndege za ndani pale, tutatoka pale Lagos kuelekea kwenye mji wa Uyo. Kutoka pale Lagos kwenda Uyo ni mwendo wa lisali moja hivi na nusu angani. Kwa hiyo tutafanya hiyo safari. Tunaondoka na idadi ya watu 49 ambao wataondoka Dar es Salaam kuelekea Nigeria. Hawa 49 kupitia kwenye platform zetu za Young Africans kwa maana ya application, website na social platform zetu, tutatoa orodha kamili sasa ya wachezaji ambao ndio watasafiri kuelekea kule, lakini pia tutawaambia viongozi ambao wanasafiri, nani ni mkuu wa msafara kutoka Young Africans, nani mkuu wa msafara kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Tukifika kwenye mji wa Uyo ambao unachezwa mechi, itakuwa ni siku ya tarehe 21. Kwa hiyo tutakuwa na siku mbili pale za kufanya mazoezi. Mchezo utapigwa siku ya tarehe 23 majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za hapa Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa na siku mbili za mazoezi, alafu siku ya mchezo tarehe 23 kutakuwa na mechi itapigwa saa 10 kamili jioni kwa saa za hapa Tanzania. Sasa hii ni ratiba ya safari na wengi mlikuwa mna hamu ya kujua sasa hali ya kikosi iko vipi baada ya dabi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kutokea kwenye dabi hatujapata ripoti yote ya daktari kwamba kuna mchezaji amepata majeruhi. Wachezaji wote wako fit, wale ambao walishiriki dabi na wale ambao hawakuweza kushiriki dabi, ukimuondoa Abu Twalib Msheri ambaye nyote mnafahamu bado anaendelea kwenye recovery session kwenye jeraha lake la goti. Mchezaji wetu Mamadou Doumbia ambaye tulitoa taarifa alisafiri kuelekea Mali kwa ajili ya kushiriki mazishi babake, amezika salama. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi. Na Doumbia ataungana na kikosi cha Young Africans siku ya kesho pale Addis Ababa, Ethiopia. Kwa hiyo anatoka Mali, tutakwenda kumpick pale Ethiopia, alafu tutaunganisha naye kwenda Lagos. Tumekuwa na training session jana kule Avic Town na leo kutakuwa na training session nyingine. Kwa maana yake kambi imeresume jana, leo kuna session nyingine kuelekea safari yetu ya siku ya kesho alfajiri. Sasa hapa nina jambo zito la kueleza mashabiki na wanachama wa Young Africans. Tarehe 23 tunakwenda kucheza mchezo mkubwa, mchezo muhimu kwenye historia ya klabu yetu. Ni mchezo mkubwa na muhimu sana kwenye historia ya klabu yetu. Hizi quarter final hizi ni home and away. Kama ambavyo sisi Watanzania wote tunaamini, japo sio football iko hivyo, lakini tunaamini kwa asilimia kubwa mpinzani akija Benjamin Mkapa, average ya siku kupata matokeo huwa kubwa. Yaani zile asilimia za timu ya Tanzania kushinda Benjamin Mkapa huwa kubwa sana. Nafika hata asilimia 70, mtu anaamini timu yangu kucheza nyumbani mimi napata matokeo. Lakini football haiko hivyo. Nafikiri wote mnafuatilia mpira, mmeona jana Chelsea amekandwa nje ndani. Ndio bana, eh? Madrid kamkanda Chelsea, Hispania kamkanda pia London. Kwa maana yake kwenye football kinaweza katokea chochote. Lakini pasenti kubwa za Watanzania huwa tunaamini mechi ikipigwa nyumbani uwezekano wa timu yetu kushinda ni mkubwa sana.
Lakini sasa kwenye hii knockout mtakubaliana na mimi, kama hautacheza vizuri mchezo wa away, mchezo wa nyumbani utakupalia. Iko mifano mingi hapa ya timu za Tanzania ambazo zilienda away zika concede idadi kubwa ya magoli, alafu unashindwa kurudi kwenye uwanja wa nyumbani. Hili neno comeback, hili neno la kizungu hili, rahisi kweli kulitamka, lakini ni gumu kweli kulitekeleza. Yaani umeshapigwa tatu, umepigwa nne, alafu unakuja kwa tunakufanya comeback. Ni neno rahisi kulitamka, lakini ni gumu kweli ndugu zanguni. Sisi Young Africans hatutamani kufikia comeback ya kusawazisha goli 5 hapa. Hatutamani hilo jambo. Tunajua kama ambavyo sisi tunajiandaa vizuri mchezo wa nyumbani, ndio wenzetu wanajiandaa vizuri zaidi kwenye mchezo wao wa nyumbani. Na Nigeria, ndugu zanguni, fuatilieni rekodi za Rivers. Wakiwa kwao wale mabwana watu tofauti kabisa. Ni timu ngumu, timu tishio. Huyu bingwa wa Afrika, huyu Wydad huyu. Wydad Casablanca, bingwa wa Afrika huyu, mtetezi. Huyu amemtoa Rivers kwenye CAF Champions League. Yote inafahamika. Lakini kwenye home and away Wydad alipoteza mchezo pale Nigeria. Kwa maana yake Rivers United wanapokuwa kwao ni timu ngumu, timu tishio kweli kweli. Sasa sisi Young Africans tunataka tukaucheze huu mchezo kikubwa, tukaucheze huu mchezo tukiwaza dakika 180. Nini sisi mashabiki tunatakiwa tufanye ambao tutabakia nyumbani? Nakumbuka wakati tunakwenda kucheza mechi na Monastir, mechi yetu ya nyumbani hapa, nilikaa kwenye kiti hiki hiki hapa hapa, ndugu zangu, nikawaambia viongozi wetu wa matawi Tanzania nzima, nikawaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans Afrika nzima, sababu sasa tumetapakaa Afrika yote, tunaanza kuingia duniani sasa, maana tuna mwanachama mpaka Urusi kwa Putin huko. Kwa hiyo tunaingia dunia, lakini kwa Tanzania, matawi yetu yote ya Tanzania, wenye viti, makatibu na wajumbe wote na wanachama wa hayo matawi, tulishirikiana vizuri sana kumchinja Mwarabu hapa kwa Mkapa. Na ombi langu kwenu wanachama na mashabiki wa Young Africans, tushirikiane tena kupata matokeo mazuri Nigeria dhidi ya Rivers United. Kila ambacho wewe unaona unaweza kufanya kitaisaidia timu yako kupata matokeo mazuri Nigeria, ruksa, fanya. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama unaweza kuamka usiku ukaiombea timu yako, kwa sababu nimewambia ni mchezo mkubwa kwenye historia ya klabu yetu. Ina maana wako watu hapa labda wa umri wangu hamjawahi kuiona Yanga ikicheza hatua ya nusu fainali. Wako watu zaidi ya umri wangu hawajawahi kuishuhudia Young Africans ikicheza nusu fainali ya Afrika. Kwa hili ni jambo ambalo na sisi Mwenyezi Mungu ametujalia uhai. Hii opportunity imekuja. Kila mtu ashiriki kwenye kuiombea timu yake iweze kwenda kuweka historia. Ni historia ya timu, lakini pia ni historia yako wewe. Kwa hiyo kama kuna mwanachama anaweza kuamka usiku kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani akasema, jamani, sisi tunaamka usiku, tawi letu la Tandale hapa tutafanya ibada usiku kuiombea Yanga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutaamka, tutaweka pale swala zetu mbili tatu, Yanga ipate matokeo mazuri. Ruksa ndugu zanguni, uongozi mwabariki, baraka zote mnazo. Hili jukumu la kupata matokeo mazuri dhidi ya Rivers United sio jukumu la Profesa Nabi peke yake, sio jukumu la Fiston Mayele, Musonda, Mudathiri na wenzao, sio jukumu lao peke yao, wala sio jukumu la Engineer Hersi peke yake, rais wa club au makamu wetu Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Hili ni jukumu la kila mwanachama na shabiki wa Young Africans. Viongozi wana pati yao kwenye kuiandaa timu in terms of logistic, nimeeleza safari inavyokwenda kuwa, kambi itakavyokuwa kule. Benchi la ufundi lina kazi ya kumsoma Rivers na kuja na plani nzuri ya kuweza kupata matokeo. Wachezaji wana kazi ya kwenda kuperform zaidi ya 100% ya ubora wao waweze kutugea matokeo mazuri pale Nigeria. Na sisi wanachama na mashabiki tusione timu iko mbali tukafikiri hatuna jukumu. Tuna jukumu kubwa kwelikweli kuisupport hii timu. Huku kwenye mitandao huku wachezaji wakianza kuona sasa mashabiki tumeanza kuungana, Tunafanya activation zetu za nyumbani, na waapia mimi tutakuwa na matokeo mazuri Nigeria. Young Africans inabidi iungane iwe kitu kimoja kuisaka historia. Na tutaungana kwa kila mtu kufanya jukumu lake, kila mtu kuplay part yake. Wewe kama una dua unataka kusoma, soma, iombee Yanga. Tunaandaa hapo utaratibu, maana kipindi cha mvua hichi nacho hatuwezi ili kuliconfirm moja kwa moja. Utaratibu wetu wa kuangalia mechi hapa live utakuwepo, lakini tahadhari mchukue, ni kipindi hichi ambacho mvua ni nyingi. Inawezekana siku ya tarehe 23 mvua ikanyesha tukashindwa kuangalia. Lakini tunaandaa pia utaratibu kama kawaida yetu wa kuangalia mechi pamoja hapa. Kwa sababu pia itakuwa ni kipindi cha sikukuu ya Eid. Tukikutana pia hapa tarehe 23 kuangalia pamoja. Mwenyezi Mungu atujalie siku hiyo kusiwe na mvua pia Dar es Salaam, tuweze kutazama mechi pamoja. Na hapa kwa wanachama, ndugu zanguni, nipaweke sasa. Sio wanachama wa Dar es Salaam tu, maana kuna hii tabia wanachama wa Dar es Salaam na wanachama wa Morogoro labda Dodoma, Mwanza, kufikiri jukumu hili wameachiwa wanachama labda wa Manzese, Buza, sijui Mbagala. Nimesema Tanzania nzima, mko Mwanza, Dodoma, Singida, Mtwara, Lindi, kokote kama mna tawi la Yanga, kuanzia leo kutaneni, jadilini kama wana Yanga, shirikianeni kama wana Yanga, tuipeni support timu yetu iweze kufanya vizuri kwenye michezo miwili. Sasa wakati wanachama mkiwa mnaandaa namna nzuri ya kuisupport timu yenu, kuna habari njema ambayo uongozi wa Young Africans umeniambia nije niwatangazie. Tunacheza michuano ya kimataifa na nyinyi wote ni mashuhuda. Klabu ya Young Africans tulizindua jezi rasmi za kimataifa, jezi ambazo zina mdhamini wetu haya hapa mbele. Hizi jezi zilikuwa zinauzwa shilingi 50,000. Awamu ya kwanza mashabiki wa Young Africans kwa mapenzi makubwa ya klabu yao wakazinunua kwa wingi. Lakini niwaambie mashabiki wa Young Africans, mzigo ule bado upo. Jezi size zote za kimataifa bado zipo. Size zote. Ukitaka small, nataka nitaje majina, sema naogopa sasa hapa. Ukitaka small, medium, large zipo. XL, 2XL, 4XL zote zipo. Lakini safari hii uongozi wa Young Africans umeshusha bei kwa sababu kubwa mbili. Kwanza ni kutoa zawadi ya sikukuu ya Eid, kwa sababu mchezo wetu huu utakuwa unachezwa kwenye siku ya sikukuu za Eid pale. Kwani Eid pili au Eid tatu pale tutakuwa unapigwa pale. Kwa hiyo kunatoa hiyo zawadi ya wanachama wetu siku ya mchezo wetu kule Nigeria, huku Tanzania kwenye mitandao nataka tuone wanachama wote wametinga jezi za haya, kwamba tunakwenda kwenye kilele chetu cha mchezo wa kimataifa. Lakini la pili, tunataka uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 30 inshallah, baada ya mchezo wa kwanza, uwanja wa Benjamin Mkapa, kila atakayekuja pale au amepiga uzi wake wa kimataifa. Amepiga uzi wake wa kimataifa, anakwenda kumalizana na Rivers United. Kwa sababu hizo kubwa mbili, jezi ya kimataifa ya Young Africans imeshuka bei sasa kutoka shilingi 50,000 mpaka shilingi 40,000. Tumepunguza shilingi 10,000 kwa sababu kubwa mbili ambazo nimezieleza. Kwa naamini sasa mashabiki wa Young Africans mnaweza kuja hapa makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam haraka iwezekanavyo. Kama uko mbali, agiza mtu aje kama mlivyofanya mara ya kwanza. Changamoto hii ya kuuza jezi bwana, tumezipokea wanachama wetu ambao mko mbali, tumezipokea changamoto ambazo mmezieleza na kama club tunazifanyia kazi. Lakini kwenye hii ofa ambayo imekuja hii, kama uko mbali unaweza kumwagiza ndugu yako, kumwagiza rafiki yako, bwana pitia pale makao makuu ya klabu ya Yanga kanichukulie uzi wangu pale wa kimataifa. Tarehe 30 nitasafiri kutoka huku Mwanza, nitasafiri kutoka Mtwara, nitaenda pale Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuisupport timu yangu. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans, mzigo upo makao makuu ya club na ni shilingi 40,000.
Kwa tena isije tena watu wakajaa hapa ukakosa wa kumlaumu. Lakini hii inakwenda sambamba na ile gulio ambayo tulilitangaza. Ndugu zangu, ni jezi za nyumbani bado zipo. Tumeshusha bei kabisa, ni shilingi 15,000 zipo. Mabegi yale ya kusafiria hapa yapo. Nini zile chupa za maji zipo. Tracksuit za Yanga, ile gulio tulitangaza hapa, vitu vyote vipo makao makuu ya club. Ndala zile, sijui vibukta vile, vyote vipo makao makuu ya club. Kwa ni kuombe mwanachama na mshabiki wa Young Africans, fika leo, kesho na kesho kutwa inshallah, uje upate bidhaa yako original kwa ajili ya kuisupport klabu yako. Acha kuwa mtu wa kununua nunua jezi nje ya uwanja wa Taifa pale. Acha hiyo tabia. Acha kabisa hiyo tabia. Haikufanyi kuwa shabiki wa kisasa. Inakuweka nyuma, wewe unakuwa shabiki wa nyuma kabisa. Shabiki wa kisasa ni yule ambaye yuko proud na mafanikio ya timu yake ambayo yeye pia anayachangia. Huyo ndio shabiki wa kisasa. Kwanza kuna heshima kubwa unapokuja makao makuu ya club au kwenye maduka rasmi ya Young Africans ambayo yametangazwa, unaenda kununua jezi. Kuna heshima kubwa kweli. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans na wanachama, twende katika maeneo ambayo tumeyatangaza vinauzwa vitu original vya club. Na tunaposema club tunamaanisha duka la Young Africans. Usije hapa makao makuu hapa wakutana na mtu nje hapo kashika jezi ukajua umefika Yanga. Tunaposema vitu vinauzwa Yanga makao makuu ya club Jangwani, tunamaanisha kwenye duka la Young Africans. Kama hujaingia dukani, wewe hujanunua jezi Yanga. Fika dukani Young Africans, mwambie mimi ni mwanachama wa Yanga, nimekuja kwenye duka hili. Usikuuzie mtu jezi nje. Ndani ya duka ingia, mwambie bwana, nataka jezi ya Yanga, nataka begi la Yanga, nataka chupa ya Yanga, nataka, mwambie muuzaji, anaona mwanachama wa Yanga amekuja. Tuache tabia ya kununua vitu mitaani mitaani, sio mtu, tuache hiyo tabia. Inarudisha nyuma maendeleo ya klabu yetu, lakini pia inakushusha wewe kama mwanachama, unavaa kitu feki. Jezi tumetangaza nyeusi, unanunua feki huko mtaani, unafua mara mbili inaanza kuwa nyeupe. Inakushusha wewe kama shabiki wa Young Africa. Nunua kitu original, unakuwa nacho, unadumu nacho. Kwa hiyo ni waombe mashabiki wa Young Africans waje kwa wingi kununua vifaa ambavyo vimeshuka bei, na jezi yetu ya kimataifa imeshuka bei, ni shilingi 40,000 sasa hivi. Sasa tunakwenda kwenye mchezo wa ugenini tarehe 23. Tukiwa tunakwenda kwa mchezo wa ugenini, mwambie hizi dakika 180 hizi. Kwa hiyo unajiandaa nje ndani. Unaelewa eh? Unajiandaa nje ndani. Tunataka tufanye vizuri mchezo wa ugenini, tuje tumalize shughuli vizuri mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo tunafanya maandalizi ya nje ndani. Kwa mchezo tarehe 30 tayari ticket za mchezo huo zimeshaanza kuuzwa. Mchezo wetu wa nyumbani, ticket tayari zimeshaanza kuuzwa. Tutataja viingilio hapa. VIP A ni shilingi 30,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP C ni shilingi 15,000 na viti vya orange ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Hapa naomba nirudie kidogo. VIP A ni shilingi 30,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP C ni shilingi 15,000, majukwaa ya orange yale machungwa ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 15,000. 5,000, sorry. Mzunguko ni shilingi 5,000. Kwa nini tumeanza kuuza tiketi mapema na tunakwenda mchezo wa ugenini? Watu wote ambao mnakuja kwenye michezo uwanja wa Benjamin Mkapa, nyote ni mashuhuda namna inavyokuwa ngumu kupata tiketi siku ya mwisho, usumbufu unaopata hapa pale hapa pale. Kama mnafuatilia vizuri, sasa hivi Benjamin Mkapa watu huwa wanaongezeka, mechi ishaanza. Kama mnaona vizuri, hata juzi kwenye dabi film mliona, yaani uwanja unakuja kujaa, mechi ishaanza. Maana yake asilimia kubwa ya watu bado wako nje wanatafuta tiketi. Tiketi mtu unaipata hadi mechi kwa dakika 10. Hapa katikati ulichezwa mchezo wa National Ahli na Al Hilal ya Sudan. Tuliufuatilia ule mchezo, ndio bwana? Ulipigwa Cairo pale. Ndugu zanguni, Al Ahli walikuwa wanataka kufuzu ule mchezo. Wakatangaza Viingilio vya tiketi masaa 24 baada ya viingilio kutangazwa, tiketi zilikuwa zimeisha. Masaa 24 baada ya tiketi kutangazwa zote ziliisha. Al Ahly sio kwamba alikuwa anacheza fainali, alikuwa anacheza mchezo muhimu wa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali, mchezo wa makundi. Yaani huo ni makundi. Sijui kama mnanielewa ndugu zanguni. Unaelewa? Mchezo wa makundi ambao wanakwenda hatua robo fainali. Masaa 24 tiketi zote sio 50,000 na ngapi ziliisha masaa 24. Sasa sisi wa Tanzania ambao kila siku tunajisifia kwamba tuna mashabiki bora, tunajivunia kwamba mashabiki wanapenda timu zetu, tunajivunia kwamba tuna mashabiki wengi kuliko huko. Tunataka tutoe mpira wetu, sasa hivi ligi yetu iko nafasi ya 5. Tunataka tutoe mpira wetu hapa uende kwenye hatua kubwa ya kushindana na ligi nyingine huko barani Afrika. Haya ndiyo mambo ya kuprove upendo wetu na football Tanzania ulivyo. Haya ndio mambo ya kuprove. Yaani inabidi itokee siku tiketi za mechi, kwa mfano mechi ya Yanga na Rivers, tukifika tarehe 29 tiketi ziwe hamna. Yaani tufikie stage hiyo. Yaani siku moja kabla ya mechi tiketi ziwe hamna. Watu wameshaonyesha, na hii inakuwa na message nzuri kwa wachezaji. Hivyo unafikiri wale kina nani wale, kina Dieng sijui wale, kina Percy Tau, wewe unakaa umeshika simu yako kambini umetulia, tiketi zimetangazwa, unaacha simu na mazuni, ukirudi tiketi zimeisha. Wewe unajisikiaje? Unaona kabisa watu hawana masiara kumbe na huu mchezo. Yaani watu wamedhamiria kuja kuisupport timu. Hawezi kuingia kelele mama pale. Kwa hiyo ni aina nyingine ya kumotivate players kwamba guys, hii mechi ni muhimu. Hii mechi sisi Young African tumeisubiri miaka na miaka, na nyie ndio golden generation, tupelekeni nusu finali. Sisi mashabiki tunafanya kazi yetu, tunanunua tiketi mapema. Yaani nyie mkifika tarehe 20 ngapi, naomba wana kwa Mkapa full house, tiketi hamna tena. Tunasubiri mbungi tu. Wakiwa Avic na wapia wanaongeleshana. Jamani, hawa jamaa wa tiketi washamaliza, hawa watu kesho tukapambane. Yaani hiyo ni namna nzuri kweli kweli ya kumotivate player wetu. Sasa ni waombe mashabiki wa Young Africans na wanachama wetu na wapenzi wetu na Watanzania kwa ujumla ambao wanapenda mpira mzuri, tukaonyeshe mfano kwenye hii mechi ya Rivers. Tiketi tumeanza kuziuza leo. Mimi kama afisa habari wa hii club nitajivunia sana kama zitabaki siku mbili kabla ya mchezo, siku mbili kabla ya mchezo, sio tiketi ziishe, basi hata nusu. Maana utamaduni huku kubadilisha kwa siku moja nao ni ngumu. Tuwe tu kwenye uhalisia ni ngumu, lakini at least tufike nusu, tuonyeshe players kwamba jamani, tayari watu 30,000 wana tiketi zao siku mbili tatu kabla ya mchezo. Kitu ikawa motivate player wetu. Kwa sisi mashabiki na wachama Young Africans ni waombe, tumekuwa mfano kwenye vitu vingi. Na juzi bahati mbaya tu waandishi, najua mmesahau, sio kwa makusudi, mmesahau. Ile dabi juzi kwa mara ya kwanza toka mmeanza kufuatilia dabi, kwa mara ya kwanza, wenye umri mkubwa kuliko mimi mtanikumbusha, palikuwa pana celebration song ambayo Young Africans tuliimba. Uwanja ule, unajua ule eneo la Yanga lote, yani let's say kwamba ni 60,000 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo let's assume kwamba 30 wapo Simba, 30 wapo Yanga. 30,000 wote tulikuwa tuna celebrate nyimbo kwa pamoja, tunaimba. Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Mbona mwitikie hamjui? Itikieni jamani, si wimbo tu. Watu 30,000 tuliuimba wimbo kwa pamoja. Najua mlighafilika, vitu vigeni, hamkujiandaa navyo, kurekodi labda hamkujiandaa na chochote kile. Pengine mngerekodi watu wangeona kwamba Young Africans wamefanya hili jambo. Najua hamkujiandaa. Sababu sio nyinyi, hata wapinzani wale mliona kwenye clip walikuwa wamekaa hivyo wanashangaa. Bana, tuko Warabuni au tuko wapi? Wanaulizana pale. Tabia yeye tuko Benjamin Mkapa na hii sio Liverpool. Hii ni Young Africans inafanya mambo yake hapa. Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Mimi nawaambia ndugu zangu, likitokea tusemeni alhamdulillah. Kwa huzuni wa Bwana siku ile, alafu tungewakanda. Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Tusemeni alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu anajua zaidi tunayojua sisi. Ndio maana akikupa shukuru, akikunyima shukuru vile vile. Kwa sababu anaona ya mbele. Kwa ile vibe ya Young Africans ambayo tulionyesha pale Benjamin Mkapa, na mashabiki wamenihakikishia hapa tunakwenda kwa kuwasilisha hili ombi sasa kwa rais wetu, makamu wa rais Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Tunakwenda kuwaomba sisi kama washabiki wa Young Africans, kile kibwagizo kile kiwe ndio official. Yaani kiwa official Young Africans. Kila mechi tunapoingia sasa pa timu zinapoingia pale, tunainuka wote tunaimba huo wimbo. Tunakwenda kupeleka ombi letu, wamenituma wanachama na kwenda kuliwasilisha kwa viongozi leo. Siku haitaisha. Ikipitishwa akibariki viongozi wetu, maana yake tarehe 30 ule ndio wimbo wetu. Na wakuwapa exclusive waasisi wa ule wimbo mliwaona wametoka wapi? Kongo, si ndio? Lubumbashi eh? Wale wanaume wanakuja Dar es Salaam tarehe 30. Nitawachukua wote nyinyi tukawapokee wote. Kwa majina na wajua, siwezi kuwataja leo kwa sababu fulani fulani, lakini ndugu zangu nitawachukua wote. Nitawachukua wote jamani. Sasa leo wanakuja, tunakwenda kuwapokea, wanakuja kuungana na jeshi kubwa la wananchi hapa Tanzania. Tutakuwa na siku moja kubwa ya rehearsal ya kuimba. Tunataka tukaifanya pale Benjamin Mkapa, kwa sababu ujue kwenye mechi za makundi tulikuwa tunapata shida kidogo. Jumamosi anacheza huyu, basi mambo yanakuwa mengi, hatuwezi kutumia uwanja. Lakini wiki inayokuja, maana wiki yetu yote hiyo, watu tukaamua tunashinda pale, tunalala pale, tunaimba tu sisi. Hatushindwi bana. Kwa hiyo wanakuja wale mabwana na watusaidia wale na ngoma zao zile kubwa kabisa zile, tutazipiga pale. Kubwa ambalo wanachama nafikiri tuliongea zaidi wiki inayokuja hiyo. Kitu cha kupunguza kwenye wimbo jamani, zile vuvuzela zile. Basi zinatoa kweli njiani zile. Yaani tunapoamua tunaimba, tunasimama, tunapiga makofi. Unajua kuna wengine wanaimbaga na vuvuzela. Ushafuatilia eh? Basi wimbo kuna unapotea lyrics zile. Kwa hiyo viongozi wakipitisha hii, wale tukiwakaribisha wananchi wenzetu Dar es Salaam, tukawaunganisha na kundi letu la nyuki wa njano ambao mnawaona wanafanya vizuri sasa hivi. Hamwandiki. Najua mnakafirika, sio makusudi. Mnakafirika, hamwandiki maendeleo ya nyuki wa njano kutoka tulipoanza mpaka sasa hivi wanakaa sehemu moja uwanjani, wanavaa sare, wanashangilia pamoja, hamwandiki hayo. Lakini sio kwa bahati mbaya. Sio kwa makusudi, samahani. Mnaghafilika, mna vitu vingi vya kuripoti uwanjani. Kwa hiyo naelewa. Kwa hiyo tiketi zimeanza kuuzwa ndugu zanguni kuelekea mchezo tarehe 30. Wiki inayokuja tutakuja kutangaza hapa activity tutakazofanya. Tutakuwa na mama kubwa kweli ya hamasa kuelekea kwenye huo mchezo. Kwa wiki hii tumesema tu focus na mechi tu ya ugenini. Tutakachovuna kule kitatudirect sisi nini tunataka tu achieve kwenye uwanja wa nyumbani. Tukishinda kule inshallah goli 1-0, hatushinde huku 2-0. Tukitoka sare, yani matokeo ya kule ya direct sisi wanachama, hamasa gani twende nayo? Lakini na hakika itakuwa hamasa kubwa sana. Lakini wakati tiketi zishaanza kuuzwa, ndugu zanguni, mnafahamu tulikuwa tunaelekea ule mchezo wa Monastiri, eh? Ulikuwa mchezo wetu wa mwisho kule. Tulifanya tukio kubwa hapa la uchangiaji damu. Si ndio bwana? Na ndugu zangu waandishi wa habari wa kipekee niwapongeze sana. Mlitusaidia sana Young Africans kwenye coverage ya lile tukio. Tukio lilikuwa linafanyika makao makuu ya club hapa Jangwani, lakini pia na hospitali ya Mloganzila. Mliweza kujigawa. Hizi sehemu ni mbali hizi. Lakini mliweza kujigawa, mkajialign vizuri na jambo hili likaripotiwa kwa kiwango kikubwa. Niwahakikishie serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilijivunia sana jambo lile, kwa sababu kiwango ambacho tulikusanya cha damu ni kiwango ambacho kwa miaka hivi karibuni hakijawahi kutokea. Ngoja nitafute idadi hapa. Si mkasema wo hakusema idadi, mkatafute sehemu mprove. Kiwango ambacho tulikusanya. Ngoja hapa. Naona iko mbali, tutapoteza muda mwingi. Zaidi ya chupa 500, asante Alwatan. Zaidi ya chupa 500 tulikusanya kwenye ile harambee.
Ile jambo ndugu zanguni, kwa yoyote ambaye ameshiriki, ile jambo lilikwenda kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzako mahala. Kwa yoyote ambaye alishiriki, tulisema huyo mtu ni shujaa. Na ushujaa wako ndugu yangu ulikwenda kuokoa maisha ya mtu mwingine akiwa hoi kitandani kwa kumchangia tu damu. Sasa tukasema na safari hii tusiliache ile jambo, kwa sababu wenye mahitaji ni wengi vile vile. Wenye mahitaji ni wengi vile vile ambao wanahitaji sisi tuweze kuungana nao na kuwasaidia. Kwa hiyo safari hii sasa, ngoja hapa tuliweke sawa kabisa hili. Juzi yes. Juzi rais wa klabu yetu aliongoza Young Africans kutambulika kama mabalozi wa kampeni ya kupinga na kutokomeza mmomonyoko wa maadili na unyanyasaji wa kijinsia na watoto. Alikuwa ameongoza na Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, alishiriki pale. Hasa wenzetu wa wizara tarehe 28 wana kilele cha uzinduzi wa hii kampeni yao. Sisi kama balozi tarehe 28 tutashiriki pia. Kwa hiyo tukio letu la kuchangia damu safari hii tutalifanya tarehe 28 kwenye viwanja vya Leaders. Kama ilivyokuwa ada, tunawakaribisha makampuni, mataasisi mbalimbali na watu mbalimbali ambao wangependa kuwapa moyo mashujaa wetu ambao watakwenda kuchangia damu siku hiyo. Sisi Young Africans tulikubaliana kwamba zawadi tunayowapa watu ni ndogo mno kompea na kile ambacho wanakifanya, lakini ni zawadi ambayo itamfanya aende uwanjani akashangilie timu yake ikiwa inacheza, akashangilie mpira ukiwa unachezwa pale. Kwa hiyo tunaomba kampuni na mataasisi, utaratibu wetu ni ule ule, changia ticket kwa ajili ya mashujaa hawa kuja kwa wingi kuchangia damu. Unapo wewe kampuni yako unachangia ticket labda 200, maana yake kwenye mzunguko watu wanakuja kuchangia damu, huenda itakurudia kwenye familia yako, jirani yako, ndugu yako akawa anahitaji na damu. Kumbe kuna siku uliwahi kuchangia ticket watu waje watoe damu, watu 100, yani tiketi 100 maana yake ni watu 100 leta waje kutoa damu. Kwa hiyo kitu haitapotea, itakurudia siku moja. Milango ipo wazi, karibuni Young Africans, namba zetu ziko pale, mitandao yetu ipo, tuwasiliane kama kuna kampuni, taasisi au mtu yote anataka kuchangia ticket kwa ajili ya mchezo wa Rivers, wanachama waje washuhudie mchezo huu. Kufikia hapo, nimefika mwisho wa mkutano huu. Nikaribishe kama kuna maswali yoyote matatu ambayo yanahusu mkutano huu tuyajibu, alafu tufunge moja kwa moja. Karibuni kama kuna maswali. Maswali hamna eh? Swali hamna ni ishara kwamba nimewashibisha. Mmeshiba. Kimbembe ni mkitoka hapa sasa. Nyie kushiba sio issue. Kimbembe ni mkishatoka hapa. Hata ambao sijaongea ataripotiwa. Ndugu zanguni, tumeongea vizuri hapa. Ambao yanahusu mkutano, maswali hamna. Asanteni.